Wewe ni mwajiriwa, lakini walio wengi wana tamaa pia ya biashara. Sasa inabidi utambue baadhi ya sifa kama uko kwenye ajira na unatamani tena uweze kufanya biashara. Sasa hizi siri sio rahisi kuzipata kwa haraka haraka, lakini leo hii naenda kukupa siri 8 au sifa 8 ambazo zitakusaidia kuweza kufahamu kwamba uko kwenye ajira lakini una tamaa, ukiwaona mtu yuko ana biashara yake, akitoka kazini akirudi unamtamani zaidi. Sasa hizi zitakusaidia kuweza kusimama kwenye biashara yako na biashara yako isije ikatetereka sana, kwa sababu waajiriwa wengi au watu ambao wako kwenye ajira biashara zao zinachukua muda mfupi na zenyewe zinaweza zikafa. Sasa sifa ya kwanza, fahamu kwamba au tambua mipaka ya ajira yako. Ni vizuri kujua kabisa ajira yako ina mipaka gani. Kwa mwaka mzima unapata likizo mara ngapi? Je, haupati kabisa? Lakini je, una muda pia, una masaa mangapi ya kuweza kukaa kwenye biashara yako? Usianze biashara haraka haraka ukamweka mtoto wa mjomba au mtoto wa shangazi au mdogo wangu, wakati mdogo wako haijui biashara na we mwenyewe huijui biashara. Biashara itakuchanganya na utakuwa chizi na utasingizia watu biashara yako sijui imekuwaje. Hiyo ni ya kwanza. Namba 2, anza biashara ndogo au tunaita side business. Sasa biashara ndogo, usianze kujilinganisha na mtu aliyekuwa sugu kwenye biashara. Anza kidogo ukiwa huku unaona ukuaji wa biashara huo. Usichukue pesa nyingi au mtu unaingia kwenye mkopo ili mradi umejaza duka. Na kwa sasa hivi, sasa bahati nzuri unaweza ukajaribu biashara yako kuiona kama inafaa au haifai hata kupitia kwenye social media. Kuna hii mitandao, jaribu wazo lako. Unalijaribu vipi? Kuna maarifa ambayo itabidi uweze kuyapata kuweza kukusaidia zaidi jinsi gani ya kuweza kujaribu wazo lako la biashara. Kwa hiyo usije ukakurupuka ukaanza na mtaji mkubwa, ukafungua vitu vikubwa, ukajikuta umeweka wafanyakazi wengi au mfanyakazi unamlipa pesa nyingi wakati biashara yenyewe hujaijua namna ya ukuaji. Lakini namba 3, nakushauri uweze nasema kwamba simamia muda kwa nidhamu. Panga ratiba vizuri. Unatoka kazini, hakikisha unafika kwenye biashara yako, kwa sababu hujajua ukuaji wa biashara hiyo unaendaje. Sasa ukiwa haujui ukuaji wa biashara alafu unaifungua unaiacha, ndo hata kama hujui inatetereka. Ni sawa na kuzaa mtoto alafu unamwachia mtu amlee. Kwa hiyo hata akimlea kwenye misingi ya uchawi, unakuta umemmiliki, una mtoto wako mchawi, unajiuliza huyu mtoto uchawi kautoa wapi? Kumbe ulikuwa humlei wewe kwenye misingi unayoitaka zaidi. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaweka nidhamu kwenye biashara, panga ratiba, na hii nidhamu ya kufuatilia bidhaa zinatoka wapi, bidhaa zinatoka zipi, yaani kuna zile bidhaa unazinunua wapi na kuna bidhaa zinaenda kwa kina nani, soko kubwa lako hasa ni lipi? Ndio hizo tunazosema nidhamu. Namba 4, tenganisha fedha ya mshahara na ya biashara. Sasa wafanyakazi wengi au akishaingia kwenye biashara anafungua akaunti, yani akaunti ya kwenye hela kwenye mshahara inaungana na hela ya biashara. Biashara itakushinda. Fungua akaunti special kwa ajili ya biashara, itakusaidia sana kuweza kutambua kwamba biashara yako inakuwa katika hatua zipi. Usianze tu kwa kuwa sina akaunti basi humu humu naunganisha. Ogopa hicho kitu. Kwa hiyo hakikisha kwamba unatenganisha pesa ya biashara na ya mshahara, na biashara ijiendeshe yenyewe. Kama mwanzoni umetumia pesa ya mshahara, na ipe miezi 3 hadi 6 biashara yako ijiendeshe. Yaani pesa inayotoka kwenye biashara iende kwenye biashara. Kama unataka uchanganye, itakula kwako. Eti unataka ulipe wafanyakazi, alafu unatoa hela ya kwenye mshahara unapeleka kwenye biashara, Mwisho wa siku ulikuwa unakula ugali dagaa, naanza kula ugali mlenda pekee, hata dagaa na gharama yake unaikosa. Namba 5, hakikisha unajifunza kabla ya kupanua biashara unayotaka kuiweza kuifanya. Kujifunza nini? Moja, jifunze maarifa ya biashara. Namba 2, tafuta mentor. Sasa maarifa ya biashara, unajua biashara ina tu vitu fulani hivi, ajabu ajabu fulani hivi. Kwa hiyo inabidi utafute maarifa hiyo biashara unayotaka kuifanya. Inahitaji nini? Inahitaji skills gani? Au inahitaji knowledge gani? Kwa sababu kuna knowledge na kuna skills, lakini pia na kuweza kupanua hiyo biashara yako. Kwa hiyo mentor, tafuta mentor. Sasa kwenye mamenta hapa walio wengi hawa mamenta asilimia kubwa kuwa makini, kwa sababu unaweza ukampata mtu anakufundisha ufuge kuku, afu yeye mwenyewe hajawahi kufuga kuku. Tafasiri ya mentor, ashawahi kupita kwenye hiyo njia, anazijua kwamba nikigusa hapa na feli, nikigusa hapa nafanikiwa. Kwa hiyo jifunze kutafuta mentor, umjue huyo mentor. Je, lakini pia sifa nyingine, usikimbilie mikopo. Hapa kwenye kujifunza kabla ya kupanua. Usikimbilie mikopo, usianze biashara mpya kwa mkopo, ndugu yangu, kwa sababu hujui. Yaani umefungua tu hivi biashara, mkopo hujarudisha, muda si mrefu TRA kanganganga. Ehe, walipe sasa, lipa kodi, lipa si nini kwa pesa ya mkopo. Ikija kukushinda utakuwa na matatizo kichwani mengi. Sasa kama ni mwanaume unaweza ukajikuta hata za kiume na zenyewe zimeisha. Kama ni mwanamke hasira kibao, unashangaa tu glasi unaipiga chini we mwenyewe, hata kama hujachukizwa na mtu yoyote. Namba 6, hizi ni siri jamani, sikuogopeshi kuanza biashara, ila zifahamu ili zikusaidie kuweza kukuza biashara yako. Namba 6, chagua biashara inayolingana na malengo yako. Kuna watu wanaanza biashara kwa sababu fulani kaanza. Jifikirie, malengo yako yanaendana na hicho unachokifanya. Wewe usitegemee wewe ni Mkristo alafu uko bize unataka ufahamu vizuri Ukristo alafu unasoma Qur'an. Au wewe ni Muislamu unataka ujue vizuri Uislamu alafu uko bize kusoma Biblia na unaenda kuhiji. Au Mkristo unaenda Maka. Hebu niambie sasa, biashara na malengo yako ni muhimu sana. Unaweza ukasema natamani nifanye biashara ya kunisaidia kusafiri dunia. Sasa biashara unayoifanya ina sifa za kusafiri. Kwa mfano, unafungua hardware, alafu unasema unataka kusafiri dunia. Naweza nikakusafirisha, lakini sasa jiulize, biashara inayokusaidia kufikia uhuru pia wa muda. Usifanye tu ili mradi uko kwa busy. Unaweza ukajikuta umefungua biashara, kumbe umefungua ajira nyingine. Yaani biashara inakuweka busy kana kwamba yani hata unakosa muda wa kupumua na watoto wako. Kwa hiyo jifunze aina ipi ya biashara itakayokusaidia kukuza na kuongeza uhuru wa muda, lakini pia ikue hata kama ukistopisha ajira. Yaani kwamba ifikie wakati ukiacha ajira biashara inaendelea kukua, au ndo ile una pampu na pampu na pampu, ukiacha kupampu maji hayatoki. Kwa hiyo jitahidi sana, lakini pia iendane na mahitaji ya sokoni. Usifungue tu biashara ndugu yangu. Angalia hii biashara unayoenda kuifanya sokoni ikoje, soko lake liko vipi? Kwa sababu usianze tu leo nimeanza biashara kwa sababu fulani kafungua, soko lake. Tambua wahitaji wa hiyo biashara. Ndio maana nimekwambia unaweza ukajaribu hilo wazo hata kupitia kwenye social media. Lakini pia hifadhi mapato ya ziada, usitumie pesa yote. Kuna watu wanakula hela yote. Yaani amepata faida, hajui kutenganisha hii faida huu mtaji. Amenunua nguo akaiuza 25,000, hajatoa kwamba kumbe hiyo nguo akiinunua kawaida anainunua labda shilingi 17,000. Kwa hiyo ameuza 25, faida yake labda tuseme 8,000. Anakula yote. Maana yake amekula mtaji, sijui mfanyakazi atamlipa nini, pango likifika muda wa kulipa sijui atalipa nini. Mwisho wa siku anaanza kusema niombeeni. Namba 8 na pointi ya mwisho ni muhimu sana kuweza kuifahamu, uwe mvumilivu.
Ajira ikusaidie kuhifadhi tu ile ndoto yako, lakini haitakufanya kuweza kutimiza ndoto yako, na hii itakusaidia sana. Kwa hiyo kwenye biashara ujue kabisa kwamba kuna tuvitu tudogo tudogo ambalo utakutana navyo. Kuna mauzi, kuna mtu inakuhitaji ulipe bili ya umeme na hujauza. Kuna vitu vidogo vidogo. Kuna siku utachange pesa tu, umefata mzigo umerudisha, lakini faida iliyorudi haujapata faida, imerudi pesa ile ile uliyoenda kufuatia mzigo. Kwa hiyo jifunze mbinu hasa za kuweza kuepukana na hivyo. Lakini pia ukumbuke, ajira ni msaada wa muda, biashara ni urithi wa muda mrefu. Kwa hiyo leo hii ukiacha kazi, mtoto wako sidhani kama utamrithisha hapo, lakini biashara yako hata ukifa leo, watoto wako kama umewafundisha, biashara itaendelea. Nakutakia mafanikio mema. Jifunze mbinu mbalimbali na tutaendelea na masomo zaidi na zaidi. Naitwa Joseph Kazimili, mkufunzi wa Achieve for Life. Peace.